Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kubadilishana habari mbalimbali. Ni habari ya majonzi na masikitiko makubwa kwa wale ambao wanatufuatilia siku ya jana hapa nilichapisha habari kuhusu kupotea kwa mfanyabiashara Ulomi, lakini pia taarifa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakiripoti ya kwamba wao hawahusiki na kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Nilikuhabarisha hapa, ilikuwa ni jana, lakini leo katika hali isiyotarajiwa na inayotengeneza maswali lukuki, mfanyabiashara huyo Daisile Simon Ulomi ambaye siku za karibuni taarifa zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ikielezwa kuwa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Leo Jumatatu Disemba 16, 2024 imetolewa taarifa kuwa amefariki na mwili wake umekuwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo nilikuwa nasubiria nikusanye taarifa mbalimbali halafu tuje tukuhabarishe kwa pamoja. Kama unakumbuka, nilikusogezea hapa kitu ambacho alikiandika mwanaharakati Malisa, lakini pia leo asubuhi na mapema mwanaharakati Malisa alikuwa ametoa taarifa kuhusu kinachoendelea, taarifa za kupotea kwa mfanyabiashara huyu na kuposti katika akaunti yake ya Instagram taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo ilikuwa inadai ya kwamba wao hawahusiki, lakini Malisa alichokiandika hapa, alituma ujumbe kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kudai ya kwamba anaomba uchunguzi huru juu ya swala hili. Ngoja nisome hapa kitu ambacho Malisa alikiandika baada ya kuposti hii taarifa kutoka TRA ikikanusha kwamba wao hawahusiki moja kwa moja na kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Malisa leo asubuhi, ni posti ambayo ina masaa 7 tu, aliandika: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunaomba uchunguzi huru juu ya swala hili. TRA ni watuhumiwa, hawawezi kujichunguza wenyewe na kutoa majibu. Kanuni za msingi za sheria zinasema mtu hawezi kuwa hakimu wa kesi yake mwenyewe. Mwezi wa 4 mwaka huu alipotea ndugu Robert Mushi na polisi walikanusha kumshikilia, lakini siku 11 baadaye maiti yake ilikutwa hospitali ya polisi Kilwa Road. Haya ya Ulomi yasije kuwa kama yale ya Mushi. Tunaomba iundwe tume huru ya uchunguzi itakayotupa ukweli wa nini kimetokea. Ukiangalia hiki ambacho alikiandika hapa Malisa, kama namna ambavyo unaona, alitolea mfano mwezi wa 4 mwaka huu alipotea ndugu Robert Mushi na polisi walikanusha kumshikilia, lakini siku 11 baadaye maiti yake ilikutwa hospitali ya polisi Kilwa Road, na akaandika hapa kabisa kwamba haya ya Ulomi yasije kuwa kama yale ya Mushi, tunaomba iundwe tume huru ya uchunguzi itakayotupa ukweli wa nini kimetokea. Lakini baada ya kuandika hivyo asubuhi, jioni taarifa zinapatikana ya kwamba mwili wake umekutwa hospitali. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, katika hali isiyokuwa ya kutarajiwa na inayotengeneza maswali lukuki, mfanyabiashara huyo ambaye siku za hivi karibuni taarifa zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari amekutwa leo Disemba 16 hospitali akiwa amefariki katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa kampuni ya magazeti ya Mwananchi, imemnukuu baba mkwe wa marehemu Ulomi aliyefahamika kwa jina la Jafeti Munisi ambaye amedai kuwa awali alipigiwa simu asubuhi ya leo na mke wa marehemu ambaye yeye ni mwanaye na kumjulisha kuwa amepata taarifa kwamba mwili wa mume wake uko hospitali. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, Malisa pia ameandika mengi zaidi kufuatia taarifa za kupatikana kwa Ulomi akiwa amepoteza maisha, na asubuhi alikuwa ameweza kuchapisha ujumbe huo akiudirekti moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yasije akatokea kama yaliyomkuta aliyemtolea mfano, na kweli imetokea. Kwa hiyo ameandika vitu vingi sana, lakini anasema baada ya kupata taarifa hiyo nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhia maiti. Niliwauliza wahudumu pale, hawakutaka kunieleza lolote.
Niliwauliza pia askari waliopo eneo lile, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa. Huyo ni Munisi. Katika hatua nyingine, itakumbukwa kuwa siku mbili zilizopita, wakati ndugu jamaa na marafiki, jeshi la polisi na Watanzania wakihangaika kumtafuta, Mamlaka Mapato Tanzania TRA ili utaarifu umma kuwa kumbukumbu zao zinaonyesha mfanyabiashara Daisile Simon Ulomi alichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwarders kupitia barua yake kwa TRA ya Disemba 5 mwaka 2024 kuwa kampuni hiyo ndiyo itakayowajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. TRA ilieleza kuwa imekuwa ikifanya kazi na wakala wa Ulomi ambaye bado hajakamilisha taratibu za forodha kuondosha mizigo husika na kwamba ilikuwa haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote, ambaye kwa sasa ni marehemu. Mamlaka Mapato Tanzania ina utaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha. Kwa mujibu wa kifungu cha pili sehemu ya kwanza cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. TRA walitoa taarifa hiyo na kudai kwamba wao hawahusiki moja kwa moja kwenye kupotea kwa mfanyabiashara huyo. Malisa alichokiandika na kila alichokiandika asubuhi, ameandika da, I'm speechless. Mtu ametoka nyumbani kwake mzima kabisa akiwa anaendesha pikipiki yake akamuaga mkewe kwamba amepigiwa simu na maafisa wa TRA kwenda kufuatilia kontena lake bandari kavu Mbagala. Hakurudi tena, badala yake inarudi maiti. Ameambatanisha hapa na emoji za kumwaga machozi. Ni kwa namna gani jambo hili limemuumiza. Anasema mara ya mwisho simu yake ilisoma Chang'ombe akiwa njiani kuelekea Mbagala na baada ya hapo hakupatikana tena. TRA wamekanusha kwamba hawakumuita kufuata kontena, lakini wanakiri kwamba ni kweli Ulomi alikuwa na kontena lake bandari kavu ya Mbagala. TRA wanasema walikuwa wanawasiliana na ajenti wa Ulomi na huyo ajenti ndiyo anawasiliana na Ulomi, lakini hakukuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Ulomi na TRA. Maelezo ya TRA yamekaa kujiondoa kwenye lawama. Taarifa yao inazungumza kwamba kwa mujibu wa taratibu zao mteja hawasiliani na TRA moja kwa moja bali anawasiliana na agent. Lakini je, ni maafisa wote wa TRA wanaofuata huo utaratibu? Je, haiwezekani kuna maafisa waliwasiliana na Ulomi kama mkewe alivyodai? Kuna utofauti kati ya utaratibu na practice. Hata askari barabarani kwa mujibu wa utaratibu hawatakiwi kuchukua rushwa, lakini je, ni kweli kwamba hawachukui? Jambo hili linahitaji chombo huru cha uchunguzi TRA, polisi na huyo ajenti wote wachunguzwe, tuambiwe ukweli nini kimetokea. Mtu aende kufuata kontena lake bandarini, halafu baada ya muda mwili wake ukutwe mochwari. Nani aliupeleka mochwari? Aliutoa wapi? Mazingira ya kifo yalikuwaje? Inauma sana. Pole kwa familia, ndugu jamaa na wa Ulomi. Ni bahati mbaya huwezi kumuona Madelu akitoa tamko kwenye jambo baya kama hili. Pamoja na kwamba Ulomi alikuwa mfanyabiashara anayeweza kuagiza kontena la bidhaa nje ya nchi na kuchangia kodi kubwa kwenye pato la nchi, bado si kitu kwa Madelu. Pamoja na kwamba taasisi nyeti kama TRA imehusishwa kwenye tukio la kupotea kwa Ulomi, bado kwa Madelu si kitu, wala hawezi kutoa tamko. Tutasubiri mpaka siku wananchi watakapochukua sheria mkononi dhidi ya maafisa wa TRA ndipo atoe tamko. Labda roho ya maafisa wa TRA ina thamani sana kuliko roho ya raia wa kawaida, lakini Mungu yupo, mnachokipanda mtakivuna. Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa GJ, lakini pia watu mbalimbali wametoa komenti zao hapa kwenye posti hii ya Malisa. Huyu wa kwanza tukipitia comment, yeye ana maoni yake hapa kuhusu hiki ambacho kimetokea leo, kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Ulomi. Huyu anasema kwamba Hali jinsi ilivyo kwa wafanyabiashara kwa sasa, unaweza ogopa kufanya biashara. Lakini pia mwingine anasema kwamba inaumiza sana kiukweli, jamani, viongozi wa dini nao watumie majukwaa yao na nafasi ambayo Mungu amewapa kukemea haya ambayo yanaendelea. Yaani hata nakosa cha kusema, ila hatuko salama, na ili mtu yoyote wa familia yake apite kwenye hali kama hii lazima likukute jambo kama hili. Lakini pia mwingine anasema kwamba so sad, rest in peace brother, poleni sana ndugu na familia, haki itendeke. Mwingine anasema aise, simfahamu ila nimeumia. Mwingine anasema kuna vitu vinaumiza sana tena sana. Lakini pia mwingine anasema da, Mungu wangu. Lakini pia mwingine anasema Mola ailaze roho yake mahala pema. Wengi wametoa maoni yao, lakini kubwa zaidi una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, na kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.